Kabisa, nashukuru kabisa, jamani, nashukuru kwa kweli. Yaani mpaka sasa hivi nimekuwa sita kabisa.
Ni kweli kulingana na haya maudongo kama angekukuta hapo ndani. Pole sana bibi.
Nashukuru kabisa.
Ndio maana unaona tumekuja kwa ajili ya kuwatembelea kujua shida zenu.
Sawa kabisa. Sawa, nashukuru, nashukuru mama, nashukuru kabisa. Nakujua kabisa, nashukuru.
Haya, asante sana. Tunashukuru pia na wewe. Kwa jina naitwa Habiba Jumanne, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kitangili.
Ndiyo.
Kuhusu haya maafa au upepo ulioambatana na mvua kubwa ulionyesha jana kuanzia saa 4 usiku na kuendelea, imefanya madhara makubwa kwenye upande wa mtaa wangu. Umeezua nyumba 11 na watu hata na hawa wakazi wamekosa sehemu ya kuishi, wamejibanzi kwa majirani zao, lakini pia na chakula, magodoro vyote vimenyeshewa na mvua. Ina maana hata upande wa chakula hawana msaada kwa muda huu. Kwa hiyo niombe serikali, wako wabibi vikongwe kabisa ambao hawana pa kushika na hawana wa kuwasaidia. Ningeomba serikali au wadau wenye uwezo waweze kuwasaidia hao wabibi, kuwajengea, lakini pia na kuwapa chakula kwa kipindi kigumu hiki.
Naona bado niinuka hapa, nikaona bado inaenda hivi, inakuja hivi, nikainuka nikakaa, nikaanza kuomba. Baadaye mara ya tatu nikaenda hivi, nikasimama mlangoni, nikafungua mlangoni, upepo unachanganya, nikaona hivi, nikatoka kabisa, nikaja jikoni. Nilishotoka nikamwambia wenzangu tokeni humo. Wakati wakatoka na wenyewe wakasaweka hivi, mimi wakaniacha humo bado. Hiyo ikakatika. Bado nilitoka tu, bado ikaletwa ikatupa. Naomba msaada wangu serikali nisaidie. Nyumba, chakula na nyumba.
Mimi naitwa Eva Pesa. Jana muda wa saa 4 mvua imetokea ikawa imeharibu kila kitu ndani, mazao, vyakula vyote imeteketea humo ndani, hata pa kulala sina, nahangaika tu. Pepo mvua ilipoanza mvua ilikuja mvua ya upepo ina mawe, ndio likatokea hili janga, bati likaanguka, mvua nyumba ikaanguka, bati likafumuka, alafu ndo vitu vyote vikateketea, vilinyeshewa vyakula, ndoo ya unga, mchele pamoja na mahindi yakiwemo.
Sawa.
Kuhangaika hata pa kulala hatuna. Tunaomba serikali tusaidie. Tunashukuru serikali ya mtaa na serikali kwa kuja kututembelea, kuona changamoto tulizopitia. Tuna shida, serikali tusaidie.